Naye story. Habari yako mzee wangu?
Mimi sijambo. Nashukuru niko salama.
Yeah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu hakika leo siku ya Ijumaa nimepata bahati ya kuja kuhojiwa na kutoa dukuduku na furaha yangu leo.
Yeah.
Huyu dogo nilimwambiaga Simba itafika hatua ndefu. Simba ilishapanga malengo. Yule bwana alikuwa anatucheka kalumo kanya karobo na karobo. Sasa nataka atucheke na kanusu na kanusu.
Yeah?
Na atucheke na kanusu na kanusu. Lakini lengo letu tuna kombe, tunalia kombe linabakia hapo.
Yeah.
Kombe ili tunachukua.
Mnasema kombe mnachukua, lakini hatua tu ya kufika nusu fainali ilikuwa imeleta changamoto kubwa sana, baada ya kutegemea ushindi utakuwa mkubwa sana, lakini hatimaye mpaka mnafika dakika 90, nguvu iliyotumika dakika 90, goli 2-2 tunahesabu, kwa sababu mlipokuwa kwao mlifungwa goli 2 na hapa nyinyi mkaja kupata goli 2. Lakini kwenye matuta ashukuriwe Pinpin Camara.
Sisi tulifanya uzembe, mechi ilikuwa tumalize kwao. Tukaja hapa kujionya, tusifanye uzembe kama ule. Na sasa hivi tushajua kwa kweli hatufanyi uzembe, atakayekaa mbele yetu na mali yetu. Atakayekaa mbele yetu ni mali yetu, kwa sababu hivi mpaka tunafika kipindi hiki cha kwenda nusu fainali tumetumia nguvu kubwa mno, ambapo ilikuwa sisi sio kutumia nguvu kubwa. Ilibidi tutumie nguvu kubwa kutokana na ujinga tuliofanya kule kwao. Ili sisi kwa kwao tuwafunge kule, hapa je kuhitimisha tu. Lakini ibidi hapa tuhangaike kwa jasho. Nashukuru Mwenyezi Mungu atupokea ombi letu. Sasa uzembe tunaokataa tena mpaka kombe la tulichukue.
Kituo kinachofuata mnaenda na kukutana na Stellenbosch, amemtoa bingwa mtetezi ni Zamalek, amemuondosha akiwa nyumbani kwake.
Sawa.
Hawa Stellenbosch ni weusi wanafanana na nyinyi, hauoni kama mnaenda kukutana na upinzani mgumu?
Hata sio upinzani mkubwa. Upinzani wa kawaida, kwa sababu sisi wa Tanzania, kocha wetu Afrika Kusini na wale wa Afrika Kusini pale pale tu swali moja mfuko mbalimbali. Mpira wao kocha atatuambia mpira wao hivi. Wanacheza hivi, wanacheza na sisi tunacheza. Kwa sababu kocha wetu ni Msauzi.
Mnaanzia nyumbani lakini
Haina taabu hiyo. Na sisi tunataka hivyo. Hapa tunampa goli 4. Kwake tunaenda kutoka 2-1. Kwake tunatoka 2-1. Hapa tunampa goli 4. Kaka kajali 3-0.
Sio rahisi kihivyo kama mnavyofikiria, maana Zamalek bingwa mtetezi katika ubora wake ule ule amekufa akiwa nyumbani goli 1-0 baada ya kupata sare ugenini. Hauoni kama kunakuwa na ugumu kwa namna moja ama nyingine?
Zamalek ni mdharau. Baada ya kutoka goli 1-1 ugenini kwake akasema huyu mwepesi kwangu nitamfunga. Kwa mmoja alikuwa anamotea tu. Mpaka goli moja biashara imeisha. Ngumi timing bwana. Unaweza kubondia mzuri ukapiga ngumi moja knockout.
Mechi ya kwanza kabisa mlivyokuwa kule Misri, watu walimlaumu sana, baadhi yao mashabiki walimlaumu sana mwalimu baada ya kumpanga Leonel Ateba, lakini mechi ya Dar es Salaam akasikiliza kilio chenu na akasikiliza kilio cha wanasimba, akamuingiza Jose Mukwala, hakuangusha.
Ndio.
Hii inatoa picha gani?
Sisi kocha tunalia naye kidogo tu. Sio swala kuto kupanga wachezaji wewe. Kocha kuchelewa sabu. Mtu ushamuona dakika 15 keshaoza, unamweka wa nini? Ndio tulikuwa tunalia sisi. Kile chochote hicho tu. Ushamuona mtu dakika 15 keshapotea. Mtoe. Toa nje.
Dakika 15?
Mtu keshaoza, wewe bado unamng'ang'ania kae mpaka malize cha nini?
Yeah.
Mtoe.
Lakini ukiangalia Leonel Ateba ndo striker namba 1 wa klabu ya Simba.
Ateba sisi tunachompenda kitu kimoja, mbele yupo nyuma yupo. Ateba achoke haraka.
Yeah.
Ateba achoke haraka. Mukwala kwa anavizia. Ukipotea step hapo hapo.
Lakini Mukwala anaonekana kama ni hunter mviziaji, anatembea na mpira, anaanzia chini, anapanda juu, hakai sehemu moja.
Hapana, Mukwala anajua anakaa anatega. Kipa kaka pale mimi nakaa hapa. Akitema mimi naye. Yaani Mukwala kidogo kama Boko vile namkumbuka kumbuka Boko.
Yeah.
Ndio vile vile au Kagere. Yeye yule kama mtu mmoja mta wa mizoga.
Yeah.
Na ukifanya mizoga anakumaliza Mukwala.
Furaha bado inaendelea.
Mpaka yaani mpaka si RDB bwana. Hii mpaka CRDB. CRDB nachukua.
Na NBC.
Hivyo hivyo. NBC chama cha maji lakini nachukua.
Yeah.
Hizi mechi vipolo vyetu atuwekee tu. Atuweke.
Twende hapa. Umemwona mwananchi?
Mwananchi wale si ndugu zake.
Mpaka Azam ndugu yake tena.
Ah, kwani uelewi Yusuf mpenzi wa timu gani? Yusuf Balesa baba mpenzi wa Simba, mtoto mpenzi wa Yanga. Dube kasemaje? Mimi nikifunga Yanga kuna watu wanakasirika, nani anakasirika Msoso?
Na alisema akimfunga Simba kuna watu wanakasirika.
Hapana.
Alisema timu za Kariakoo kwa sababu Dube inaonekana Dube sio kama ni mtu ambaye alikuwa na hukumu sana Yanga. Dube ameshawafunga Simba mara zote kila akikutana nao, na ndio maana akasema Dube kila nikiwafunga hawa hizi timu za Kariakoo kuna watu wanakasirika.
Sio kweli. Aliona anakasirika mtu wa Yanga. Kama mtu wa Simba mbona kuja Simba kenda Yanga.
Ya.
Kama yeye alikasirika mtu wa Yanga.
Si ndo alikuwa anahitaji naye?
Ndo wao. Kamba kutoka hapa nenda pale, usiende kule.
Ya.
Usiende kule. Usiende kule. Maagizo hiyo. Sasa tuangalie kipindi hiki. Umesikia kuna mazungumzo kwamba FA Toto.
Yeah.
Umuone kama Jeudi Yanga. Injinia ndo kwenye ubunge.
Yeah?
Injinia ndo kwenye ubunge. Kweli narudi pale.
Sasa injinia kama anaenda kwenye ubunge sioni kama mwananchi anakuwa rais wa Yanga lakini ni mbunge.
Hapana, ana mambo hayo mawili mawili.
Yeah.
Yule anatoka kabisa pale. Shati ya shoti Yanga, ngoja hesabu yao angalie.
Shoti gani?
Au utasikia tu. Ubingwa mwaka jana shoti bilioni 1. Je, mwaka kwa sababu ubingwa bilioni ngapi shoti? Sema zetu wale kitu kimoja imani hawana, ngumi za sasa Jangwani.
Hamuoni kama mnasononeka na huu ushindi wa Yanga?
Ah, tusioneki.
Mlikuwa mnategemea kabisa Azam atawazuia Yanga, lakini Azam ameshindwa kumzuia Yanga ambaye kama anashuka mlimani hivi kama mvua ya masika imeona mto.
Sio kweli. Ila Azam jana ndo hajapata mashambulizi mbele. Wewe mpira mnaanza wa nyuma. Azam amfunga Yanga mara mbili.
High pace ya Yanga huoni kama ilikuwa bora?
Haja kwa bora bwana. Yanga ana bora bwana. Azam mwenyewe tu kama.
Yanga walikuwa wanakimbia kama wanashuka mlimani vile.
Sasa unaambiwa ukikubali kufungwa na Yanga milioni 50, ukifunga Yanga milioni 20 utasemaje?
Kwani Azam ana shida na hela?
Ah, Azam ana shida hela, wachezaji wana shida na hela.
Azam ana shida na hela?
Azam ana shida na hela, Azam. Lakini wachezaji wana shida na hela.
Kama Azam ana mchezaji ambaye analipwa mshahara milioni 50.
Sasa hiyo si mchezaji mmoja, na kama kuna mchezaji kufungisha goli kwa milioni 50 zako.
Kuna mchezaji gani wa Azam unafikiri kuna mtu kafungisha goli?
Ah, wewe angalia wewe. Kipa anatoka kwa timing, kipa anatoka bila timing kaenda kufanya nini?
Lakini amefanya save ngapi za maana?
Ah, sasa hiyo si anatafutia macho tu bwana watu.
Inaonekana hiki ndo kinachowauma.
Akitumi. Aitumi. Ila angalie tu. Angalie Simba kwa bingwa. Makombe matatu Simba ananyanyua juu. CRDB, bingwa bara na shirikisho.
Shukrani sana.
Asante sana.